Ni ripoti ya siku kutokea Lushoto, Tanga, Tanzania. Ni siku nzuri, siku ya Jumanne, tarehe ni ya pili mwezi ni wa tano mwaka ni 2023. Tumefika kwa ajili ya kuweza kukutana na wadau mbalimbali, kuweza kuzungumza nao mambo kadha kadha. Tupo hapa na tunakutana na Mwamba kwa mara ya kwanza kabisa, atupe harakati za siku zimekwendaje. Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi kabisa.
Good kabisa.
Labda ningetamani kujua jina lako ni nani?
Mimi naitwa Seif.
Saifu.
Yeah.
Sawa, tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kujua kwamba Bwana Seif, mbali na kuweza kuamka siku ya leo, nini ambacho kimeendelea katika habari nzima ya mapambano hapa na pale tangu asubuhi kufikia wakati huu wa jioni ambapo wengi wanakwenda kufunga biashara zao, na wewe upo kwenye biashara yako kwa sasa.
Mapambano yanaendelea. Mapambano yanaendelea, changamoto zipo za hapa na pale ambazo hazikwepeki za kila siku. Cha kushukuru Mungu ni kwamba tunaendelea kupigana, kupambana, mambo yanaenda, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa siku ya leo kwangu mimi kwa kweli ni siku nzuri kwa sababu nimeamka salama mpaka hapa palipofikia. Naendelea kumshukuru Mungu, naendelea vizuri, mapambano yanaendelea, yanayopita yanapita. Cha kushukuru Mungu hatuumwi, hakuna mgonjwa, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa, nimesikia umezungumzia habari nzima ya changamoto. Labda changamoto gani ambayo umekutana nayo kwa siku ya leo kubwa zaidi?
Changamoto kwa siku ya leo nilokutana nayo kwa kweli kubwa zaidi ya kiivo hakuna, ni hizi ndogo ndogo tu hizi za hapa na pale. Unajua binadamu sisi hatujakamilika, kwa hiyo unaweza ukakwazana na mtu. Hapa ni sehemu ya biashara, kwa hiyo mteja anaweza akaja kama hivyo mkapishana kauli, anakuja anauliza vitu ambavyo anaviona kabisa vipo clear, vimenyooka, lakini yeye anauliza yani sijui unanielewa, yani anauliza vitu ambavyo vipo ni vitu ambavyo anaviona kwa macho ya nyama, lakini yeye anataka alete ubishani.
Angwe angwe.
Unamwambia kitu hiki ni bei hii, na ameona kabisa bei ni hiyo, ni elekezi, lakini anakupangia bei zake yeye. Kwa hiyo changamoto zipo hizo ndogo ndogo.
Sawa, moja ya biashara ambayo inakuwa na mikakati mikubwa sana ni biashara ya supermarket, mini supermarket na biashara zingine ambazo zina bei za jumla. Supermarket bei ni elekezi kwa muda, kwa kiasi kikubwa. Je, hapa Lushoto ambapo unayo supermarket hii unafanya nayo kazi hapa, unafanya kazi katika supermarket hii, mwitikio wa watu katika habari nzima ya bei umekaje? Kwa sababu tumeona kwamba ni jamii ambayo tumezoea kuona tuna bageni sana. Bwana, naomba sada ya viazi 5000 lakini nifanyie 4500. Imekaje hapa kwako?
Usheushe zipo, yani usheushe zipo, yani mtu anakuja bei ameiona kabisa ipo bei imepangwa ni hii, lakini anataka umpunguzie. Wengine wanakuja na sheria zao kwamba supermarket tumezoea ni sehemu ambayo bei ipo chini. Mwingine anakuambia supermarket tunaingia tu hiyo ili mradi, lakini kwa sababu ni supermarket vitu vinakuwa viko juu. Mwingine anakuja anakuambia mbona bei hapa tulikuwa tunaambiwa bei ni zipo juu, bei ziko hivi, kumbe bei ni sawa na maduka mengine. Lakini ni kwamba supermarket sio kwamba kuna bei kubwa wala sio kwamba kuna bei ndogo. Hakuna bei ndogo wala hakuna bei kubwa. Bei zipo zile zile za kawaida. Tofauti iliyotofautisha supermarket na maduka mengine ni kwamba maduka mengine unahudumiwa ukifika, lakini huu ni mfumo tu umewekwa tofauti kwamba mtu akija hapa anajihudumia mwenyewe, na uzuri wao hapa ni kwamba haulizi bei. Bei zimeandikwa, ukija unaangalia tu kitu hiki hapa bei ni hii, naweza kuafford, unachukua. Bei ni hii hapa, siwezi kuafford, unaachana nayo, unachukua kile kitu ambacho pesa umebeba mfukoni. Yaani haubebi pesa afu ukafika dukani ukaanza kubageni kwamba hiki ni shilingi ngapi, hiki ni shilingi ngapi. Lakini unapokuja unaangalia mfuko wako wewe mwenyewe kwamba hii bidhaa hii imeandikwa shilingi 4,000, basi na mimi mfukoni nina shilingi 3,000, siwezi kununua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaangalia kitu cha shilingi 3,000. Mwingine atakuja hapa atakuta kitu ni 500 na ana 500 yake, basi ananunua. Lakini changamoto ni kama hizo ndogo ndogo.
Sawa, tunapozungumzia habari nzima ya siku kuisha, kwa upande wangu nimeweza kujifunza mengi sana, lakini kabla sijamaliza ni kama lisali moja imepita sasa. Ni vijana wawili wamekamatwa pale mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto, wakiwa wanajihusisha na habari nzima ya kulima bangi na shamba yao imeweza kuteketezwa kwa moto kutokana na operation ambayo jeshi la polisi pale Manyara inafanyia kazi. Wewe upo hapa unapambana, unamshukuru Mungu, upo na ujira, unapambana hapa na pale. Kuna vijana ambao hawana ofisi maalum ya kuweza kufanya kazi, wapo wanashinda vijiweni, wasubiri mama atoe kitu waweze kula, mzee aweze kuhangaika, afu jioni waweze kwenda kufunga hesabu na familia mezani. Hii kwa imekaaje Seif?
Waache kufanya hivyo vitu kwa sababu biashara haramu kiukweli sio nzuri. Yaani biashara haramu sio nzuri. Watafute shughuli nyingine za kujishughulisha. Zipo shughuli ndogo ndogo ambazo ni biashara ndogo ndogo, unaweza ukabuni tu ka biashara kako. Sasa hivi ni kipindi cha matunda hiki, ni kipindi cha machungwa. Unaweza ukanunua machungwa yako sokoni kwa bei ya jumla, alafu ukaenda ukauza kwa moja moja mtaani hivi, watu wapo wananunua.
Bwana, basi nikushukuru sana Seif, lakini ni muone mwanadada naye ambaye amekaa hapa tuweze kujua naye anazungumza nini. Bwana, wakati mwema sana kaka, shukrani sana, barikiwa mno. Okay bwana, mbali na hivyo tunamaliza na mwanamama yupo hapa na mjomba. Mjomba, jambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Mimi Olivia.
Olivia. Huyu ni mama.
Ndiyo.
Huyu hapa.
Eh.
Mama yako anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Esther.
Haya. Mama Olivia, habari ya kwako?
Salama za kwako?
Salama, habari ya kushinda?
Nzuri, tunashukuru Mungu.
Naam, ni ripoti za siku kutokea hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Upo karibu na ofisi yako hapa ama upo ofisini kwako kabisa?
Hapana, niko kwa jirani.
Kwa jirani. Sawa, tungependa kujua wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni agent, niko kwenye ofisi za Kilua.
Sawa, je, ripoti yako ya siku imeendaje kwa siku ya leo?
Tunashukuru Mungu. Ripoti ya leo sio mbaya sana kwa sababu siku imeanza vizuri na inaelekea tunaimaliza vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na moja ya vitu ambavyo vinaumiza watu wengi katika siku, ndani ya siku ni changamoto za hapa na pale ama matatizo ambayo wanakumbana nao. Je, kwa siku ya leo kwenye kazi yako agent umekutana na changamoto gani?
Changamoto zipo, ni kama alivyozungumza awali rafiki yangu Sefu. Amesema kwamba changamoto kubwa inayotukumba sisi wafanyabiashara wenye ofisi ni wale wanaokuja wanajipangia wao bei zao. Kwa kweli hilo ni changamoto moja kubwa ambayo inasababishia tunatumia muda mwingi wa kubishana, kuelekezana kitu kimoja na hali mtu anajua.
Kwa hiyo kuna mtu ashawahi kuja ukamwambia nauli ya dani shilingi 22,000 afu akakwambia na shilingi 18,000?
Inatokea sana.
Ikawaje sasa?
Anaweza akagairi safari au anaweza akawa ameondoka na amechukia kwa sababu tu umemwambia bei yako wewe ambayo umeelekezwa na bosi, afu akaja na bei yake. Kwa namna moja au nyingine anaenda, anaweza akaja ukamwambia ile bei akakasirika, akaondoka hivyo.
Sawa sawa, kuna kina dada ambao hawajishughulishi. Naposema hawajishughulishi ni kwamba wao wanasubiri kina baba akawatafutie. Tumeona upo na mjomba hapa Olivia, na wewe mwenyewe upo hapa, na hii ni kuonyesha kwamba unapambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo yanaenda sawa kwa upande wa familia na upande wako binafsi. Je, wale ambao hawaendi kupambana wasubiri kina baba watafutie, unawaambiaje?
Kwa kweli nawaambia waamke. Wanawake tunaweza, kwa kifupi. Masuala ya kusema kwamba ukae nyumbani ukimtegemea baba au unamtegemea mtu yoyote, kwa kweli ni maisha magumu, kwa sababu kuna leo na kesho, kwamba huyo unayemtegemea kesho anaweza asiwepo, au hali yake ya kiafya inakuwa sio nzuri, inabidi sasa wewe uanze kuhangaika unaishije, kwa sababu si umemzoea yeye.
Okay.
Ni maisha magumu. Kwa hiyo nawashauri waamke, wapambane.
Sawa, wewe mbali na kazi ambayo unafanya ya agent ya kushinda ofisini, je, ikafika mahali ambapo inakulazimu kubeba beseni la maparachichi na maembe na machungwa, unaweza kufanya hivyo?
Anaweza. Naweza.
Basi nikushukuru sana na uwe na wakati mwema.
Aya, asante.
Na moja kwa moja tunapata fursa ya kuweza kumaliza. Tumekutana na Sefu, tumekutana na Esther, wote wakiwa na nia na dhumuni moja la kuweza kutupa kile ambacho kimejiri kwa siku ya leo. Hii ni ripoti ya leo ndani ya chaneli yako pendwa ya Fact News Plus, ambapo unapata fursa ya kuweza kuyajua mambo mengi kadha wa kadha. Na hapa kama nilivyokuambia ni Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo unapata fursa ya kuweza kukutana na watu mbalimbali kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Kila la heri, uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana. Asante.